Please, please, mom.
Hakuna, nimekataa. Hata upige, hata ulale kifudifudi, mimi sikusamei.
Mom, nampenda babe.
Mapenzi yenu mpeleke kule. Ukitaka kuendelea kukaa naye, jibebe aenda, lakini ujue mimi na wewe kwanza leo mimi si mama yako. Wala sikutambui na nakusahau kama mwanangu, nakusahau totally and completely, nakusahau.
Amna mama, usiseme hivyo. Sisi ni wanao, tunakosea, tumekosea mama. Sijapoteza muda. Usilie please. Ani. Sorry.
Sawa, mpe nafasi basi akaenda akalete mamake. Tuongee sawa. Mlete, sisi tutakusubiria hapa hapa, sawa. Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Sasa leo niseme mengi sana because unajua mama mzazi yuko area na tulivyokuwa tumesema alikuwa amemwendea ndani kumchukua, na itakuwa fadhali zaidi bwana tupige story. Mamake ndio hivyo amenuna sana kwa kweli, lakini pia ni vizuri pia tupige story tuone inakuwaje, because ile siku aliwadhalilisha sana, ikawa ndio hivyo amewafukuza nje. Pia mimi mwenyewe akanifukuma sababu alikuwa na mshikaji mwenzake ambaye alikuwa na Milly Night. Sio kitu ambacho kilinikera sana kwa kweli, pia sijui kwa upande wao, lakini pia mimi hapa katikati, tafadhali tumekuja kwa uzuri mamake Renee, unaelewa, sitaki ugomvi, sitaki nini, tunataka tuongee vizuri, tuelewane, angalau tufike kwenye suluhisho because hakuna chochote, hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua. Niaje mama?
Niko salama.
Samahani kidogo, mtoto wako amekuja amekuita ghafla na tulikuja huku na bila wewe kujua kama tupo area, lakini sio mbaya pia because ni vizuri, ni kwa faida yangu na faida yako pia na kwa faida ya kila mtu hapa.
Mi nimekuja kusikia. Manake amekuja ndani akaniambia nahitajika hapa chini. Sasa mimi ndio huyu hapa, nataka kusikia pande ya Shea Master nijue kwa nini alimdhalilisha mtoto wangu hivyo, na sikupenda, akanikosea hata nami heshima, na mimi ni kama mzazi wa kwake, na sikusikia vizuri hata kidogo, sikusikia vizuri. In fact nilikwazika sana sana sana, manake sikuwa nadhani Shea Master anaweza fanya jambo kama hilo, lakini niko hapa kusikiza upande wake pia nijue shida ilikuwa nini, shida ilikuwa wapi, kwa nini amkane mwanangu mbele ya huyo msichana, hata sijui anaitwa nani, jina nimesahau.
Milly Night.
Huyo msichana anaitwa Milly Night, sijui kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Sasa nataka nisikie, nijue upande wake. Aya, alafu tutasuluhisha maneno.
Hebu angalia mamako umuongeleshe ndugu yangu.
Kwanza kabisa mama, mimi nimekuja kukuomba radhi kwa yale yaliyotokea nyuma. Ni kweli nimekosea, niliwakosea. Ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya ku apologize mke wangu pamoja na mamangu mkwe. Nyie ni watu wangu wa karibu na tayari tuna mipango ya kufanya vitu vingi. So nikaona kweli nilikosea. Ndio maana nikaamua nije direct kwako. Yeah.
Sasa mimi nina swali moja kwa huyu Shea Master huyu. Kama ulikuwa ukijua kwamba Renee ni mke wa kwako, mbona unamkana? Kama ukweli unampenda, ulikuwa unampenda jinsi ulikuwa unavyosema kila wakati, mimi na mama, mimi nampenda Renee, nampenda kwa dhati. Mbona ukuje umdhalilishe mbele ya Night na mbele yangu na kutuonyesha kwamba ni kama hata sisi hatuko, ni watu ambao hatuko tuna exist. Maana hata ulisema unijui, lakini sasa leo hii unakuja kuomba msamaha, unakuja kuniambia eti sijui ilikuwa ikakuwa. Mimi sikupenda hata kidogo. So hiyo apology yako ndio nitaikubali, lakini sioni kama nakuhitaji kwa maisha ya mtoto wangu tena. Sioni kabisa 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 kabisa. Maana wewe ni mtu unaweza badilika saa yoyote.
Unajua mama, kila kitu kuna kuwa na sababu zake. By the way, kuna vitu ambavyo vilinisukuma niwe katika motion ile. Na baadaye nikaona kumbe nimekosea. Ndio maana nikaona
Vitu kama gani? Vitu kama gani? Kwani ulikuwa umewekwa na huyo mwanamke ama? Maanake hata mimi sikuelewi kabisa. Unasema vitu ndio ambavyo zilikusukuma ukafanya hivyo ulivyofanya. Sasa nataka kujua ni vitu kama gani. Maanake huwezi niambia ati ni vitu vilifanya kukakua, sijui kukaenda. Mimi nataka nijue ni vitu kama gani zilikusukuma wewe kufanya hicho ulichokifanya na ukatuaibisha mpaka.
since natoka Tanzania kuja Kenya, yule ni mwanamke ambaye kuna biashara ambazo huwa zinaendelea baina yangu mimi na yeye. Hivyo ni vitu ambavyo ni private katika maisha yangu. Hata Wangu pia sikuwahi kumwambia before. So nilipata mshtuko zaidi kuwaona mko pale, ndio maana nikaona sije nikaribu baadhi ya vitu, kwa sababu hivyo vitu navitegemea zaidi ndivyo ambavyo vinafanya niendelee kuvipambania mpaka nipate jukumu la kufanya nini, kufanya harusi na vitu vingine, yani vinanipa nguvu zaidi. Umeona? Ndio maana nikaona yani nilipata pia mshtuko mkubwa sana kuwaona pale. Kwa hiyo yani ikanibidi tu, yani hata sielewi mpaka sasa sielewi yani nimekuwaje.
Lakini kulingana na Night mwenyewe hakuna mahali alitaja jambo lolote kuhusu biashara. Alisema wewe ni mume wa kwake na akasema kwamba hapo ndio mahali umekuwa ukiishi, huku tunatudanganya umekuja biashara, kumbe huku unafanya vitu vingine, uko na wanawake, uko na mwanamke huku, kuna mwanamke kule. Sasa wewe umesimama wapi kwani? Umesimama wapi? Na nataka nijue wakati ulikuwa unamchumbia mwanangu, mbona ukuja kuniambia mama kuna biashara ambayo nafanya na rafiki yangu mwingine wa kike na kuko hivi na hivi, sasa msije mkanifikiria vibaya. Wewe hukusema. In fact venye tulikuja hapa ulianza na kutukana, ukasema utujui, ukasema Renny kwamba ni ex wa kwako. Vitu kama hivyo unajua lazima ziumize mtu roho. Mimi kama mzazi lazima iniumize roho tena kwa sana. Wewe ni kama mwanangu na nilikuwa nimekupenda sana, na hata mpaka sasa hivi bado nakupenda kwa sana kwa sana, lakini ulinikosea, nilisikia umenidhalilisha kutosha, ukanifanya nikakaa kama mwanamke mjinga ambaye hajui chochote ambacho anachokifanya. Nilihuzunika sana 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 sana. Sasa huwezi kuja kuniambia hapa, unakuja kuniomba msamaha na unaniambia tumekuwa mnafanya biashara. Hiyo ni biashara ambayo sidhani kama ni biashara legit, manake mpaka ulikuwa ukimuita babe, alikupigia simu tukiwa hapo ulikuwa umemuita darling, anakusave huku habi. Biashara gani kama hiyo? Shemasta, biashara gani?
Okay, kando na hilo, ngoja niulize Renny. Renny, wewe mwenyewe ushamsamehe na uko tayari kurudiana naye?
Mi kwa vile nampenda sana. Naona nikimsamehe. Nampenda sana tena sana.
So in short unamsamehe mnarudiana.
Kumsamehe utamsamehe, lakini kurudiana mimi kama mama yake nimekataa. Hiyo ndoa haiwezi ikaendelea.
Mama, mom, please.
Hakuna cha please, manake wewe unafanyiwa vitu za kijinga kama hizo na bado unakubali, unataka bado kumrudia huyu kidungu Maria.
Please, please, mom.
Kazi ni kurukaruka huku na kule huku na kule, leo ako na huyu, leo kesho huyo nyingine ako na huyu. Kwani wewe hata ugonjwa uogopi?
Nampenda mama.
Hapana. Hiyo mimi kama mzazi nimekataa.
Nampenda, please, mom.
Hata kama watasema kwamba mamake Renny alienda karibu ni sawa, lakini hiyo ndoa hapana.
Msikizie mama, msikizie, please.
Hapo nimekataa.
Msikizie mom, please.
Hapana, nimekataa, nimekataa kabisa. Huyu hata nisimuone kwa mlango ya kwangu tena huyu.
Mom, please. Nampenda.
Naenda kakae na huyo Night huko, alisema wanapendana, wanaitana baby mpaka mbele zangu, hawajali kama mimi ni mama huyu, hata hajali mimi ni mama mkwe.
Mom.
Haoni, ananikosea heshima.
Mom, naelewa, naelewa na feel.
Hakuna cha kuelewa, nimesema hiyo ndoa haitakuwa tena na sitarudia, nimekataa.
Please, mom, nakuomba, please.
Na huyu nisimuone kwangu, nisimuone kwa mlango yangu, nisikuone karibu na mwanangu tena na
Babe, babe, babe.
hapa hakuna ndoa. Mimi nimeikataa kama mzazi, nimeikataa. Maanake wakati anaumia nami pia naumia, wakati analia mimi pia ninalia.
Lakini sasa unajua tatizo, yeye mwenyewe ako tayari kumsamehe. What if sasa wao wenyewe labda wamepanga kwa wale wengine wachane kabisa, warudi kwenye ndoa vile mlivyokuwa mnaongeleshana ikuwe vizuri kabisa.
Huyu hata kwanza tukianza kwanza yuadanganya, maanake anasema sijui biashara, biashara. Hakuna biashara, mimi ni mama mzima. Pale hakuna biashara, watu wanachumbiana, hakuna biashara pale. Alafu bado huyu arudi huko huko tu. Hapana, hapana, hapana. Mimi kama mzazi nimekataa kabisa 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 kabisa.
Tafadhali mom, msikizie.
Nimekataa, nimekataa. Hakuna.
Babe, talk to her, please.
Nishamsikizia, nishamsamehea na nimemwambia nampenda tena sana kwa dhati, lakini kwa mtoto
Babe.
Mama,
wangu hapana, nimekataa.
naomba nisikilize. Mimi ni mwanao. Na unajua binadamu huwa tunakosea. Na ndio maana nimekosea, nimejua nimekosea, ndio maana niko hapa. Bado nampenda mwanao na bado namhitaji. Mipango iko vile vile kama ambavyo tulipanga.
Mbona hiyo siku ya night huko unamhitaji, unamkana mpaka unasema ni ex wa kwako? Mbona ulikuwa unamkana? Kama ukweli unamhitaji, mbona ulikuwa unamkana?
For reason mama.
Hakuna reason hapa. Hakuna kabisa. Mimi nimekusamehea na nimekwambia nakupenda bado tena kwa sana, lakini hapa hapo nimekataa. Hapana, nimekataa kabisa. Kabisa kabisa. Yaani sitaki hata kusikia jina yako Shemasta kwa mlango ya kwangu, sikutaki tena. Yaani sitaki kukuona. Yaani nikikuona hata nasikia nachemka vibaya sana, nachemka. Na hasira yangu ikipanda kwa zaidi Shemasta.
Najua na hasira. Na leo pia Kuna kitu nimeleta kwa ajili yenu. Kwa sababu siwezi kuja kuomba tu msamaha bure bure. Hii ni funguo ya gari.
Mimi sitaki.
Kama utatumia ama vyovyote, naomba uipokee.
Yaani wewe Shemasta mpaka unakuja kuninunua mimi ati
Naomba uipokee mama yangu. Please, sikununui, sikununui.
Please, msikizie.
Hii ni funguo yangu ya gari.
sitaki funguo mimi. Hainisaidii. Mtoto wangu aumie sababu ya funguo za gari. Ati umeniletea gari mimi. Unaniletea gari kitu gani? Unafaa kutuomba msamaha hivyo mwenye umefanya, na ishia hapa. Kukuwe na mpaka. Yaani kati yako na sisi kukuwe na mpaka.
Si hivyo, si hivyo mama.
Shemasta, yani sikutaki tena. Ulivyonidhalilisha siwezi taka hata kukuona kwa maisha yangu.
Okay, wewe mwenyewe umtaki lakini mtoto wako anamhitaji, so
Na si mimi mamake, si nimekataa. Hakuna ndoa hapo, hakuna. Hata kidogo sitakubali.
Mom, please.
Hakuna, nimekataa.
Mom, please.
Tena ndio leo ukisema unaenda kukaa na Shemasta, ndio hivyo mimi na wewe, yangu na yako imeisha.
Msikizie mama, please. Please.
Hakuna, nimekataa.
Please, mom.
Hata upige, hata ulale kifudifudi mimi sikusamei.
Mom, nampenda, babe.
Mapenzi yenu mpeleke kule. Ukitaka kuendelea kukaa naye, jibebe aende, lakini ujue mimi na wewe kwanza leo mimi si mama yako. Wala sikutambui na nakusahau kama mwanangu, nakusahau totally and completely, nakusahau.
Hamna mama, usiseme hivyo. Sisi ni wanao, tunakosea, tumekosea mama. Mimi nimekosea ndio maana niko hapa. Nimekuja kuomba msamaha wangu. Na kuomba unisamehe kwa yote niliyofanya.
Kusamehe nishakusamea, lakini kwa familia yangu sikutaki. Wanaume wengi huku nje.
Bado tunapendana na mwanao.
Hakuna mapenzi hapo. Hakuna mapenzi. Uende kakuwa yeye anakupenda, lakini wewe umpendi hata kidogo. Maanake unamkana, unasema mara ni ex wako, unasema utujui, mpaka mimi unasema unijui. Sasa siku ya leo unakuja kuniletea funguo za gari.
bro.
This relationship is null and void. Sitakubali hii relationship, nimekataa. Na wewe ukiamua unataka kwenda naye, enda naye, lakini ukiwa ukijua mimi na wewe yetu imeisha. Imeisha, na nasahau kwamba niliwahi kuwa na mtoto ambaye anaitwa Reni. Wewe ukitaka kwenda, bebana mwende, lakini yangu na yako imeisha. Na nisikuone kwa mlango yangu.
We, so unajua yeye mwenyewe bado yuko tayari kabisa kuwa naye kwenye mahusiano, kitu ambacho kina okay, mimi the only thing mama, okay, let me acha nikwambie kitu moja tafadhali. Mimi nitahakikisha kuwa kabisa wale wengine hawapo katika maisha yake. Kama ndio hivyo, anihakikishie kabisa hawatapendana tena. Unaelewa?
Huyu sio kukuhakikishia huyu. Maanake atakuhakikishia leo, alafu kesho tena utampata na mwingine tena ambaye si huyo night, tena mwingine. Na hata kama wameamua kuishi, wakati anaumia, ndio wataishi, wakati anaumia atarudi kwa nani? Hapa hapa tu. Sasa mimi leo hii nakataa. Na akiamua kwamba anaenda na Shemasta, aende naye na kwangu nisimuone, na sahau kwamba mimi ni mama yake.
Mama. Anyway, ni vizuri pia kuwa na msimamo mama, because ni kitu kizuri sana. Siwezi kupinga kwa hilo, lakini pia wao wenyewe wamesema kuwa wanapendana. Lakini sasa mimi mama nakuhakikishia kuwa nitajitahidi sana nijue ukweli uliopo, na nitajitahidi sana kupatana hata na yule mwanadada mwingine, yule mshikaji mwingine. Najua umjui, lakini anaitwa Michelle. Nitajitahidi sana mpatane naye, mketi chini muongeleshe, uone vile inakuwa. Unajua wewe ni mama sasa. Wewe ndo at least ni kama na mama zao wote, na ningetamani sana wote wakupe heshima, si kweli?
Kweli, lakini mimi nimeshasema aletwe Michelle, aletwe Irene, aletwe Zaituni, aletwe Miriam. Nimeshakataa hii ndoa. Na sirudii, nimeshakataa. Hawa. Huyu akiamua kuenda naye Shemasta, na anisahau kabisa kwamba mimi ni mama yake. Na akiamua akae naye, tutakaa. Kwani wanaume si wengi huku nje, lazima kae tu na huyu Shemasta huyu. Yaani wewe.
Shemasta, maneno kwa mwisho bro.
Nakosa cha kusema mzee. Nakosa cha kusema kwa sababu tayari nishaomba msamaha mama, ndo kama ulivyomsikia.
Na hata muendelee kuchumbiana kisirisiri bado nitajua tu. Na nikijua. Na nikijua. Haya.
Bro.
Maneno kwa mwisho, Mami Love.
Mimi nitaongea na mamangu. Juu nampenda Shemasta, nampenda tena sana. Niko willing kumsamea lakini mamangu hapa.
Huyu mwenye anapendwa anapendeki, anapendwa apendeki. Anaonyeshwa uzuri, amekataa. Mimi huyu Shea Master nilikuwa nimemwaminia sana tena sana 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 sana. Sikujua atageuka kwa hivi, sikujua. Ingali ningalijua. Hata angemsongea mwanangu hata siku moja.
Siku zote mama, kuteleza si kuanguka. Nimeteleza na nimejua kosa langu.
Kwa taarifa yako umeteleza na ukaanguka mpaka. Umeteleza na ukaanguka. Unachumbia Reni huku, uko na night, sijui nimesikia mwingine anaitwa nani, sijui Michelle. Kwani hautosheki? Tosheka. Ni hapa nimekataa nikasema Reni na Shea Master X. Muwe mnapendana, muwe hampendani. Sitaki kujua mimi.
Anyway, mimi the only thing I'll say mama, mimi nitajitahidi sana kujua ukweli. Kama bado ende chukue, twende keti chini na mtoto wako, ongeleshana naye, na kama bado mtaridhiana warudiane ni sawa, lakini pia kwa upande wangu mimi mama nakuhakikishia kuwa nitajitahidi kufanya utafiti wangu na kila kitu kiwe sawa, because pia naona kabisa mwanako anampenda sana Shea Master, na yeye ndio mtu ambaye alikuwa ametambulisha, alikuwa hata Shea Master alikuwa anakujua vizuri, alikuwa amefika mpaka kwako nyumbani, kitu ambacho ni kizuri sana, na nilishangazwa sana kusikia kama huyu Shea Master na watu wengine kando na huyo mshikaji pia, because yeye hatukuwa tumejua kama kuna jamaa fulani ambaye alituambia, unaelewa mama?
Mimi nishasema sitakubali.
Sawa mama. Anyways, mimi kitu ambacho nasema kwa sasa naishia hapa. Ngoja niwaongeleshe vizuri kidogo tuone inakuaje, because pia mimi nitafanya kila jitihada. That's the thing in our promise. I promise you. Sitoachia hapa ama sitoachia hapa leo ama kesho. Nitazidi kupambana hivyo hivyo. Ni ukweli nahitaji, na Shea Master kama ni kweli anampenda huyu tutajua tu with time. Kama mjui basi tutajua tu, because pia sisi ni binadamu. Kuna ule wakati ambapo ukifika mtu fulani, unaelewa. Lakini sijui itakuwaje, lakini zidi kukua nasi na tuone inakuwaje. Bye bye till next time. Na nyuma kama ni tumbali kabisa ni Aleko Boxer. Fika kwenye channel yake pia subscribe angalau apande juu zaidi. Bye bye.